Wewe Moze. Hivi wewe Moze, ukanywa mara ngapi? Mbona kwa sio mwelewa lakini wewe? Nimekukanya mara ngapi, nimekuonya mara ngapi? Mbona usikii? Eh? Unaona sasa kilichotokea?
Lakini dadangu, mimi sio mhusika kutokea yale yote. Wewe unajua kabisa wazi ambaye ametokea ni sababu ya mtu mwingine tofauti na mimi. Sasa kwa nini unanihukumu mimi?
Najua sio muhusika. Eh? Kilichotokea huko nje wanakuzungumzia, kila mtu anakuzungumzia wewe. Haya, utaweka sura yako wapi? Eh? Utafanyeje mdogo wangu? Utafanyeje? Yaani mimi hapa nimeshachanganyikiwa hata sielewi nitafanyeje. Na sijui utaweka sura yako wapi.
Ameshatokea sasa tutafanyaje sasa?
Yaani mimi hapa ndo sielewi nitafanyeje sasa. Na wewe utafanyeje? Yaani hapa sijui uondoke, sijui uende wapi, sijui uende nchi za nje, sijui uende wapi. Maana tayari sasa huko nje wanaongelea na tayari wameshajua wewe ndio umefanya tukio.
Mimi sio mhusika, aliyefanya tukio mwingine dada yangu. Sasa mimi nahusika.
Najua wewe sio muhusika, lakini sasa tayari huko nje anazungumziwa. Nifanyeje sasa mimi?
Ah, sawa bana. Nataka tokea litokee hilo.
Alafu wewe Moze, unachukulia simple unajua. Kumbuka hiyo ni damu ya mtu na damu ya mtu ni nzito. Kitakachokukuta wewe. Hivi nadhani ndugu zake watakaa kimya kukuangalia tu? Watakufanya kitu kibaya wewe. Wewe chukulia simple tu hivyo hivyo. Shauri yako. We. Hey, mimi jamani nifanyeje? Hey.
Mwenyekiti, nimekuja mahali hapa nina jaziba sana. Nimefiwa na mwanangu. Nimefiwa na mwanangu, nina uchungu sana.
Pole kwa hilo.
Asante.
Ndio.
Yaani nashindwa namna gani nianze kuelezea na namna gani nimalize.
Kwanza bwana mama, nikutoe hofu. Na hiyo taarifa tunayo. Kwanza pole sana. Kufiwa na mtoto ni jambo yani hatari sana. Na uzuri kwa kuwa jambo limeshafika, katibu na mwenyekiti hapa na swala limeshaenda kituoni, na sisi viongozi tuliopo hapa na pamoja na askari, acha tuifanyie kazi. Mawasiliano tutakuwa kule huku na huku. Sio kwamba tukisema kwamba tuachie askari peke yake itakuwa ni ngumu. Itakiwa na sisi wenyewe iwe ni changamoto kote kote na katibu wangu hapa.
Unajua mwenyekiti, swala aliyemuua mwanangu inasemekana yuko hapa hapa. Anajulikana kwa jina la Moses. Moses ndio akafanya hili jambo. Kwa kweli ninapomuona yule mtoto roho inaniuma sana. Mwanangu amelala chini.
Muone vile kichwa chake kibaya.
Mwenyekiti, liangalie swala kwa upana na ukubwa.
Mama,
Ama nikutoe tu hofu kabisa. Kwa kweli swali limeshakuja serikalini. Haina shida, kwa katibu.
na utaratibu wa kisheria, serikali haifanyi jambo kulabudisha wala kubuni, na wala haibashiri kwamba ni Moses au ni nani.
Okay sawa. Okay sawa. Ndio. Ni Moses.
Hapana. Cha msingi iachie serikali ifanye kazi yake, hakuna kitu kingine.
Basi
Na hata unapokuwepo nyumbani juu ya majirani zako usipeleke maneno ni Moses, ni Moses. Acha serikali ifanye uchunguzi.
anachokisema katibu, usipende kuhisisi, yani vile vitu vya kuhisisi vile inakuwa ni shida ile.
Shida hiyo.
Unaweza kuwa unasema unahisi yani kitu ambacho kiko tofauti. Kwa cha msingi lazima nikwambie mama, sisi tukutoa off. Kama mimi ni mwenyekiti na katibu wangu hapa, ili swali limeshafika na serikali na inatambua na inaelewa.
Hata maaskari wanashughulikia hili swala, sio mwenyekiti peke yake na wala si katibu.
Basi kwa cha msingi tukutoe off. Hata sisi pia hili swali natuoma sana.
Limetuuma mama, tumeumia, hatulali kwa ajili yako.
Sasa basi hamna shida mwanangu.
Okay sawa. Basi sisi tunaenda. Karibu. Kazi njema.
Aha, sawa. Karibuni sana.
Okay sawa.
Haya. Sawa sawa. Haya. Katibu, umeliona hili swala hilo?
Ndiyo mwenyekiti.
Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, Nakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Ni dunia. Oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha.
Yaani naona raha tu. Hauna shida yote, wala huna hofu yote. Unafagia. Haujui kile, lakini mama nini?
Lakini mama,
Lakini mama nini? Wewe hujui kinachoendelea? Mwanangu amelala chini. Ni mwanangu eti. Eh? Tumbo linaniuma, eh? Tumbo linaniuma ujue. Eh? Mwanangu amekufa amelala chini. Nataka nikwambie hivi. Kaa ukijua swala hili sitalifumbia macho. Lazima nipeleke kwenye sheria. Lazima kieleweke. Si ndio? Lazima ujue mbivu na mbichi. Mwambie mdogo wako huyo. Tena ama zake ama zangu. Upo, tunaelewana? Umeshanielewa? Eh? Umeshanielewa? Huyu ni mtoto.
nimeshakuelewa mama.
Tena sitaki ujibu. Umesikia? Okay, mimi naenda.
Lakini huyu Moze mimi nilimkanya nikamuonya. Eh? Hakuelewa. Unaona sasa? Jamani wazazi, mmeniachia kituko gani hiki jamani? Mbona huyu mtoto haelewi? Yaani mimi sijui nitaweka sura yangu wapi jamani. Eh? Yaani kila mtu ananiangalia ni mimi. Nitaweka sura yangu mimi wapi jamani? Eh? Unaona sasa unavyofanya mtaani?
Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Ni dunia. Oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama ishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama ishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Kwa macho nacheka, silini wajua unachokifanya. Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Ni dunia. Oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, Itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama nishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama nishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia sio mbaya.